Nacheka kwa dharau, nawapandisha na washusha kama. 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 Nacheka kwa dharau, nawapandisha na washusha kama.
E bana, sio muda mrefu inaonekana kwamba Marioo anategemea tena kuachia ngoma nyingine, na amekuwa akiitizi kwa mfululizo kwa sasa hivi. Ngoma inaitwa Nacheka kwa Dharau. Hii ikiwa na kwamba inawezekana kwamba akaachia siku za karibuni au katika siku za mbele kidogo, ikiwa na maana kwamba muda si mrefu mambo yanaweza kubadilika. Na aina ya mziki huu una asili ndogo ya singeli, lakini pia una asili pia kama ngoma vile ya kwake Rema vile vile. Sasa hapa tunapata picha kwamba Marioo bado hajamalizana na swala zima la ngoma ya ile Unanichekesha. Sasa hapa imekuja basi sasa hivi anasema kwamba ninacheka kwa dharau, na wapandisha na washusha. Hii ina maana gani? Inawezekana Marioo au inawezekana producer wake ambaye inawezekana ni Stukiz kwa mara nyingine tena amefanya ngoma hii, na mwisho wa siku amekuwa akimuinfluence kuendelea kufanya kazi kama anavyofanya Rema. Hii ina maana gani katika game? Hii ina maana kwamba tunajaribu kuiga mziki ambao kwa sasa hivi una asili inavyozidi kwenda. Ozeba ni moja kati ya ngoma ambayo Rema ameifanya na imekuwa ikifanya vizuri katika mataifa mbalimbali. Sasa baada ya Ozeba kuachiwa, Marioo akaja tena akaachia Unanichekesha. Unanichekesha iliyofanya vizuri kidogo, nafikiri kwamba amerudi tena kwa mara nyingine kufanya ngoma hii Nacheka kwa Dharau. Nacheka kwa Dharau ninaamini kwamba itakuja kufanya vizuri na itakuwa ni moja kati ya ngoma ambayo ina ushawishi mkubwa sana kwa watu wa West Africa, na maanisha kwamba nchi za Nigeria. E bana, hii ni moja kati ya ishara kwamba wanatafuta soko la nje, na Marioo kwa kupitia mziki huu basi naamini kabisa kwamba ataenda kuliteka soko hilo, kwa sababu aina ya mziki aliyofanya sio mziki ambao tulikuwa tumeuzoea, sio mziki ambao tulikuwa tumeusikia mara kwa mara, bali tumeusikia mara chache sana, kama vile Ozeba iliyofanyika, Unanichekesha amefanya, na hii hapa itakuwa ni mara ya tatu kufanya mziki wa aina hiyo. Kipindi ambacho Diamond Platnumz alipokuwa anajaribu kuiga mziki wa Nigeria, basi watu wengi walikuwa wanamsema sana, ila nafikiri sasa kwa kipindi hichi hapa ni muda wa kwake Marioo kukimbiza soko la Nigeria kwa asilimia kubwa, na mwisho wa siku Diamond Platnumz aliweza kufanikiwa. Kufanikiwa kwake mpaka katika siku ya leo kumeweza kumfanya awe ni mmoja kati ya msanii ambaye analipwa vizuri katika show mbalimbali. Kwake Marioo hii ni nafasi yake, ni wakati wake kuonyesha kile ambacho anacho, kulitafuta soko la international na wala sio kufikiria hapa tu, hapa hapa tulipo, sababu hapo sehemu ambayo watu wapo unaweza ukawa umeshamaliza, na Marioo ameshaandika nyimbo nyingi ambazo Watanzania wameshazikubali na wamesha approve kwamba Marioo ni mkali. Ila sasa kwa kipindi hichi hapa hivi ana nafasi Ya kulikimbiza soko la nje, kwa sababu nafasi kubwa ambayo ameweza kuipata kupitia approve ambayo ameweza kuipata kupitia mashabiki wengi wa Tanzania, basi wanampa nafasi pia angalau endelea kulitafuta soko ambalo ni la nje, watafute pia mashabiki wa nje. Siku ikitokea nafasi ya kufanya show katika stage basi ya nchi ya Nigeria au West Africa kiujumla, basi iwe ni nafasi kubwa ambayo itamfanya yeye mwenyewe binafsi basi aweze kufanikisha kile ambacho Diamond Platnumz ameweza kufanikisha kwa miaka hii ya sasa. Harmonize yeye kwake alishai kupambania hilo soko, na inaonekana kabisa kwamba kiu yake ni kama vile imefika katika extent kwamba anatamani tena kupambana kwa mara nyingine tena. Nimeona mahojiano ambayo ameweza kufanyiwa na ameweza kufanyiwa meneja wake mpya ambaye ni Sandra, na meneja wake anasema kwamba Harmonize kwa sasa hivi yupo tayari, yani yuko tayari kwa ajili ya vita ya nje ya nchi ya Tanzania, sio yule Harmonize ambaye tulikuwa tunamuona kwa mwaka 2023. Hata makadirio katika swala zima la mapato yanaweza yakapanda kwa sababu kwa namna ambavyo amejipanga na tactics ambazo ameziweka kwa mwaka 2025. Hii ina ishara gani? Pia hata naye Marioo akitengeneza mziki mzuri, akaja na strategies ambazo ni za level ya kimataifa, mameneja ambao ni wa kimataifa, mfano kama Joburg ni moja kati ya meneja ambaye amesimama na Harmonize kwa kipindi hichi hapa. Ngoja tuone mafanikio gani ambayo anaweza akayapata, kwa sababu Joburg ni moja kati ya professional managers ambao wana uwezo mkubwa sana kwa sasa hivi, na tunaamini kwamba muda sio mrefu na muda sio mwingi mafanikio yataanza kuonekana. Strategies zimeanza kuonekana na mipangilio ya kazi imeanza kuonekana. Inawezekana kwamba kwa mwaka huu 2025 Harmonize wasisaini msanii mwingine, ila basi wakapambana vita ya kwake mwenyewe, wakawekeza nguvu kwake mwenyewe, kwa sababu tumeona kwamba nguvu ambayo ilikuwa imewekezwa kwa baadhi ya wasanii na lebo nzima kiujumla ilikuwa ni nguvu kubwa sana. Kwa hiyo hiyo nguvu naamini kwamba wakipeleka kwa msanii mmoja basi itakuwa ni jambo zuri. Pia kwake Marioo, pia na yeye mwenyewe binafsi nguvu yake ambayo anawekezewa na Bad Nation, naamini kwamba Stan kutokuja katika game kuna dalili nzuri, sio dalili mbaya, kwa sababu Stan yeye mwenyewe binafsi ni mmoja kati ya kijana ambao ana uwezo na uwezo wake umekuwa umethibitishwa kuanzia siku ambayo ameshiriki katika nyimbo ya kwake Marioo. Baada ya hapo ameweza kukul. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba Marioo bado anampika kijana, siku atakapokuja kuachia kazi, kazi zizidi kuwa nzuri na nyingi. Katika nyimbo hii ya Nacheka kwa Dharau nimeweza kuona kwa ukubwa sana mpaka Stan mwenyewe binafsi amekuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye anapromote wimbo huu. Inawezekana kwamba wimbo huu pia Stan labda yupo au Marioo pia ndo ameamua kumtumia Stan kupromote wimbo huu. Kuna mengi ambayo hatujayajua nyuma ya Stan, na wengi wameanza kuuliza Stan yuko wapi, Stan ameenda wapi, na kwa nini mbona haonekani mpaka muda huu. Maswali yamekuwa mengi na watu wengi ambao wamekuwa wakiulizia basi wamekuwa wakihitaji majibu ambayo ni chanya. Basi mimi nafikiri kwamba sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Bye bye for now.